Sisi ndo wawekezaji wa ndani na tunajaribu kufanya hizi safari za kwenda nje zipungue. Ndio maana tumeshirikiana na Kokilaben kuleta hizi huduma zote hapa Tanzania, na tuna mpango pia wa kujenga hospitali kubwa hapa Tanzania ya kudili na mambo ya kansa na vinginevyo. Sasa hii station yetu itakuwa Oyster Bay, iko Mzinga Way. Tunawakaribisha sana kwa mahitaji yote ya afya, kwa sababu Kokilaben ni multi specialist hospital, hakuna ugonjwa ambao haitibu. Ni hospitali namba 1 na madaktari wao ni bingwa ambao tutaweza kushirikiana na wao na kushirikiana na hospitali tofauti hapa Tanzania. Sasa tunasema asante na tunashukuru sana vile ziara ya mama vile imeenda kule India imeweza kufanya hao watu wakaweza kutuamini na kuweza kuja Tanzania. Tunashukuru sana. Asanteni.
Excited to be in Dar es Salaam and Tanzania, and thank you for the warm welcome.
Thank you.
And I'm also privileged that the hospital where I work is thinking of setting up a coordination center here, and also we can serve more children from Tanzania. And I look forward to welcoming these children to our center and to help these children and their families, the parents, the very worried parents, by fixing the children's problems. So I'm sure from what I've seen, this should be a great thing for the country and also for us.
Thank you. Thank you. Tanzania, habari za siku ya leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa 10. Tanzania imepata baraka kuwa na wageni wakubwa kabisa kutoka India, na hii ni inasababishwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya ziara yake kule India. Watu wengi sana wa India waliona umuhimu wa wao kuja na kuwekeza Tanzania kwa kile ambacho mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alikifanya. Na siku ya leo tunayo furaha kubwa sana kuungana na hospitali inaitwa Kokilaben Dhirubhai Ambani ambayo inatokea kule Mumbai, India. Wamekuja Tanzania wakitaka kuwa na mahusiano mazuri na sisi, na habari njema ni kwamba wameanzisha center ambayo itakuwa ni kitovu kati ya Tanzania pamoja na India kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye ana tatizo, anaumwa, anaanzia kwenye center, alafu wao wataleta madaktari na madaktari hao waliobobea watakuja Tanzania na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa.
Morning, Tanzania. It's indeed a privilege and pleasure for us to be here with our team of medical doctors. Kokilaben Dhirubhai Ambani Hospital represents the vision of our chairperson, Mrs. Tina Ambani. In a short span of less than 15 years, we are now rated as the #1 hospital in India. And it's wonderful coincidence that in a month where the president of Tanzania has visited India, it's in the same month that we are here to open our coordination office. The goal of this coordination office is to work together with the local doctors, the patients, and the government to see how do we provide quality health care to the citizens of Tanzania. And for the same, we have a very senior team of doctors here with us to launch this office, which is going to happen this evening at the hands of the Honorable Health Minister of Tanzania. We have with us Dr. Suresh Rao, who's our director, Center for Children's Heart. We have Dr. Rajesh Mistry, who's our director, Center for Cancer. And we have Dr. Abhay Kumar, who's our head of Neuro and Spine Specialty. So together, we are here to make sure that we launch this office and also work with the local teams to collaborate with the government and the private institutions here and provide quality healthcare to the citizens of Tanzania and surrounding parts of Africa.
Kwa hiyo uzinduzi huu tunaenda kufanya hautamnufaika Bwana David, hautamnufaisha CEO wa Kokilaben, lakini tutanufaika sisi hapa. Tuna ndugu zetu, tuna watu wazima, umri umeenda, kuna yale maradhi ambayo kila siku unawaza aende India akatibiwe, ni wapi akatibiwe, lakini sasa kuwepo kwa hapa hii italeta tija, maana yake tutafanya mazingira mazuri na sisi tutakuwa katika hali nzuri ya kupata afya kiusalama. Toka tumepata uhuru tumekuwa na utamaduni, madaktari wanakuwa wanakuja wanakaa miezi miwili wanaondoka nchi mbalimbali, madaktari wanakuja wanaondoka, lakini toka tumepata uhuru tunakwenda kuandika historia sasa. Maana yake center ya Kokilaben Hospital inakuja kufunguliwa hapa.
Yes.
That means madaktari wa kule watakuwa hapa, watashirikiana na madaktari wetu. Tuna advantage mbili. Kwanza tunaenda kupata ongezeko la kitaaluma kwa madaktari zetu.
Madaktari wetu sasa wanakwenda nao kupata elimu zaidi wakikaa na watu, la kwanza. Lakini la pili, sisi sasa tunaenda kutibiwa hapa, maana hautakuwa na kosti za kusafiri na kurudi. Hii ndio kazi ya mtu ambaye anatakiwa kufanya baada ya rais kufungua mipaka. That's what we are looking for. Hiki ndio kitu ambacho kinaleta tija kwa nchi yetu. Mimi